Kamati ya kiufundi ya mahusiano baina ya serikali yakabidhi kazi ya kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya serikali ya kaunti ya Isiolo kutoka serikali kuu. Akizungumza baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano ya kukabidhiwa kwa majukumu hayo, Daktari Perminus Nyaga Ndimitu ambaye ni mwanachama wa kamati ya kiufundi ya mahusiano baina ya serikali yani Intergovernmental Relation Technical Committee amesema kwamba jukumu lao kuu ni kushuhudia kukabidhiwa kwa makao makuu za serikali za kaunti kutoka serikali kuu.
We as IGRTC were mandated at the time of creation to continue with the work of TA, of transfer of functions, which goes alongside ensuring that the transferred functions are followed by the assets. Physical infrastructure, such as county headquarters, is amongst them. Now, we note that the summit at one point declared or decided that the works of completion of the county headquarters for the counties that initially did not have the offices will be handed over from the public, from the national government to the county government. Now we came to witness that. We have inspected the infrastructure. We have witnessed the discussions amongst or between the national and the county government. We have witnessed the transfer as indicated by the signatures or the signing of the document that indicated the actual transfer of the physical asset. And we say we are delighted because as mandated by the Senate, we have witnessed all that. We have midwifed the whole process and we have information to take back to the Senate.
Daktari Nyaga amesema kwamba wakiwa kamati hiyo wameshuhudia kutiwa saini kwa stakabadhi za kukabidhiwa kwa makao makuu hayo kutoka serikali kuu hadi serikali za kaunti zifuatazo: Tharaka Nithi, Lamu, Isiolo, Tana River na Nyandarua.
There are some counties that are at 80, 70, and just like I've mentioned, that does not mean that this county will not even surpass that. All they have to do, and we know there is a will, goodwill from the governor, they will put all their effort to ensure that as we come to the close of the year, they will have probably even surpassed those others.
Hata hivyo, daktari ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo amesema lengo lao kuu ya hatua hiyo ni kuboresha ufanisi kwa serikali za kaunti, huku akiongeza kwamba wanatarajia serikali ya gatuzi la Isiolo kukamilisha ujenzi kwa muda wa miaka 3 na kuhakikisha wanatenga bajeti ya mradi huo kumalizika kwa njia ya haraka.
Is expected to complete this job within the period of 3 years from today. So they are under that obligation, and they are also expected to ensure that they budget for the infrastructure and they fast track. And this is also a request to the national government to ensure that money is available to the contractor so that the process is not slowed any further.
Daktari Perminus amesema kwamba jengo hilo ambalo limefikia asilimia 50 kukamilika, anayo matarajio makubwa kwamba itafikia asilimia 90 kabla ya mwisho wa mwaka huu, akiongeza kwamba serikali kuu itafadhili ujenzi huo kwa asilimia 70 kupitia mpango wa ufadhili wa ushirikiano, yani co-funding.
Building is at 50%, and we believe that though it is at 50, they can even be, before the end of the year, they can be at 90%.
Hayo yakijiri, Yusuf Dahir ambaye ni waziri wa ardhi na ujenzi gatuzi la Isiolo amesema kwamba serikali ya kaunti ya Isiolo itasimamia na kufuatilia kwa karibu kukamilishwa kwa mradi wa jengo hilo.
So the aspect of the whole project, the infrastructure, we are going to supervise it.
We are the ones who will follow up with the contractor and make sure that this project is completed. Already we have set a date by December this year to complete. That is tentatively date which we have set, and hopefully we'll push the contractor to finalize this work.
Waziri Dahir ameongeza kusema kwamba jengo hilo likikamilika itapunguza mzigo mkubwa wa kulipa kodi za nyumba za kupangisha na kuongeza ufanisi katika utoaji huduma bora kwa wakazi wa gatuzi hili la Isiolo chini ya uongozi wa Gavana Abdi Ibrahim Guyo.
Biggest challenge we have, we are spending a lot of money in rental. We are all scattered all over Isiolo, and even the quality of the offices we are using, they are not up to the standard. So we hopefully now will have all the county services in one place. It will also increase our efficiency so that as a CEC, I don't need to go to different offices to oversee my work. But when I'm in one place, I think the work will be simplified, and now even the public will have easy access to the services. So we hope that now this is a start of journey. At least before December, we're able to complete this headquarters and able to use the building. As the county government, on behalf of His Excellency the Governor, we want to assure the people of Isiolo that we'll make sure that this contractor completes the work on time. There is a part which we require to be done after this, which is now the technical, whereby handover will be done to our technical team and the Public Works Department, whereby we'll evaluate the building, what is remaining, and that's the best time we can say exactly how much is remaining, what is to be finished. But today was an administrative saying that's officially handed over.
Nikiripotia Wasu TV, langu jina ni Hussein Murangiri Guyo, Wasu TV ya kujuza na kuburudisha.